Kwa sasa ukizungumzia ubunifu kwenye steji lazima utaje Wasafi Festival 2023. Wao wanasema kivumbi leo. Hii imeenda imeenda kweli kweli. Wasafi Festival wamekuja kivingine kabisa, yani wamekuja kiutofauti. Wasanii wote wamekuwa wakitumia jukwaa vizuri, wakionyesha ubunifu wao katika jukwaa, wakionyesha kile walichonacho, yani nje ya kuimba pia wana uwezo mkubwa wa kuwaburudisha mashabiki wao, hasa wale waliokuja na wale waliopo nyumbani wakitazama live kupitia Wasafi TV. Wasafi Festival raundi hii wamekuja kivingine kabisa. Hii ina maana ukipata muda huwezi kukosa show zao za kibabe wanazozifanya kila mkoa na kila jiji wanalotembelea. Wasafi Festival pale mkoani Iringa katika uwanja wa Samora ilikuwa ni ya kufana kweli kweli. Wakazi wa Iringa walifurika, watu walijaa kuhakikisha wanatazama show mwanzo mwisho. Wasanii zaidi ya 15 walipata nafasi ya kuperform katika jukwaa la Wasafi Festival pale mkoani Iringa katika uwanja wa Samora, na show ilianza na msanii wa Singeli. Hapa namzungumzia mzee wa Bwax ambaye aliwafungulia show nzima wakazi wa Iringa kwa kuwaburudisha na mziki mzuri wa Singeli. Akaja msanii mwingine Mr Blue, naye aliondoka na kijiji chake pale mkoani Iringa, mashabiki waliimba nyimbo zake mwanzo mwisho. Msanii mwingine ambaye alipanda jukwani ni Jay Melody ambaye alipanda akawaimbisha sasa kina dada ambao walikuwa katika uwanja ule pale wa Samora, waliimba naye mwanzo mwisho. Kipekee msanii Barnaba Classic naye aliingia kama mkulima akiwa amebeba jembe, ameshika muua, ndizi na akiwa amevalia mavazi ya kikulima na akaimba na wakazi wa Iringa nyimbo zake zote. Pia msanii Mbosso naye aliingia kivingine na nyimbo yake ya Sele akiwa anavuta sigara na ameibeba kuku mkononi. Bwana huyu Mbosso yeye amekuwa akiingia katika kila stage akiwa anavuta sigara akionyesha tabia za kiusele usele, yani tabia za kiuni. Ikafika zamu ya malkia wa muziki kutoka pale Wasafi. Hapa namzungumzia msanii Zuchu. Yeye bana aligeuza stage kuwa uwanja wa mpira kwa muda, wakiwa wamevalia jezi za mpira na majina ya wachezaji yakipewa nyimbo za msanii Zuchu, na performance ikawa kubwa sana, yani mashabiki waliitika kweli kweli. Sasa nyimbo yake ya Hani pamoja na nyimbo ya Chapati. Kama ilivyo kawaida na kama ilivyo ada, mtu wa mwisho kupanda stejini anakuaga Simba la Masimba Dangote, yani namzungumzia Diamond Platnumz. Yeye aligeuza steji kuwa ngome za Farao nchini Misri. Aliwapeleka wakazi Wanairinga katika ngome za kifalme nchini Misri kuhakikisha kuwa Wanairinga wote wanapata burudani ya kihistoria ambayo itabaki kuwa kumbukumbu ya muda wote katika maisha yao. Performance ilikuwa nzuri sana, performance ilikuwa kubwa kweli kweli. Diamond Platnumz alianza na nyimbo yake ya Baba Lao ambayo inafanya vizuri na amekuwa akiingia na nyimbo hiyo mara kwa mara kuonyesha kwamba yeye ndiye baba lao, baba lao wa mziki wa Bongo Flava. Pia alipata wasaa wa kuperform na msanii Zuchu katika nyimbo yao ya Litawachoma, pia nyimbo yao ya Watasubiri. Bwana, performance hii ilivuta hisia kubwa sana ya watu wengi waliohudhuria pale mkoani Iringa katika uwanja wa Samora. Hii ni ZTV Online. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.